Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo sote tunafahamu Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club yenye makazi pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Sote tunafahamu Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika performance kubwa kunako ligi kuu ambayo imetoka kumalizika, ambapo Feitoto ameweza kuibuka mfungaji namba 2 akifunga mabao 19, na Feitoto alikuwa katika performance ya hali ya juu almanusura aweze kukitaa kile kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, lakini uhodari wa Aziz Ki ukaweza kumnyima Feitoto kubeba kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa mchezaji huyu tunaona ameitumikia klabu ya soka ya Azam msimu mmoja, na ikumbukwe mchezaji huyu wakati anajiunga na Azam alikuwa katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Feitoto wakati anajiunga na Azam alisaini kandarasi ya miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wanaangalia ni namna gani ambavyo wataweza kumsajili mchezaji Feitoto katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe Simba kupitia viongozi wao waliweza kuweka wazi kwamba wamevutiwa na kiwango ambacho amekionyesha Feitoto. Feitoto ni mchezaji mkubwa wa kuichezea klabu kubwa kama Simba Sports Club, lakini Azam tunaona kwa upande mwingine kupitia viongozi wao nao pia wameweza kuweka wazi Feitoto ni mchezaji wao halali kwa msimu mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo kama kuna klabu inamhitaji wasogee mezani waweze kufanya biashara. Waliweza kuweka wazi kabisa thamani ya Feitoto ni bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania. Sasa kupitia ile ambalo linaendelea, viongozi wa Simba wanataka kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kumshawishi Feitoto ili aweze kujiunga na miamba ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wanataka kufanya maboresho ya kikosi chao, ambapo tunaona msimu uliomalizika Simba wameonekana kutokuwa bora kama ile ambavyo Simba watu wengi walikuwa wametarajia kuiona. Sasa wanaanzia kufanya sajili za wachezaji wa ndani na wachezaji wa kimataifa. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini wakimpata basi wataweza kurudisha makali yao ni Feitoto, miongoni mwa wachezaji ambao wana performance kubwa sana. Sasa kwa upande mwingine, kupitia Feitoto, mara baada ya kusikia ofa kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ameweza kuweka wazi kwamba yupo tayari kuichezea klabu ya soka ya Simba kwa moyo mmoja. Ngoja kwanza tunukuu kile ambacho amekisema msemaji wa Azam Hashim Ibwe kuhusiana na ishu ya Feitoto kuhusishwa na klabu ya soka ya Simba, kisha tutakuja kukujibu kile ambacho amekisema Feitoto kwamba yupo tayari kuichezea Simba kwa moyo mmoja. Tukianzia kile alichokisema Hashim Ibwe, afisa msemaji wa habari wa kikosi cha Azam, amesema hivi: hatujawahi kuwa wachoyo na mtu ambaye anamuhitaji mchezaji hapa Azam Football Club, kwa sababu tumekuwa na wachezaji na kuwaacha na kwenda katika klabu mbalimbali, akiwemo Aishi Manula ambaye alikuwa Azam na kwenda Simba, Shomari Kapombe alikuwa Azam na kwenda Simba, Erasto Nyoni alikuwa Azam na kwenda Simba, Mudathir Yahya alikuwepo Azam na kwenda Yanga, na Salumu Abubakar Shoboi alikuwepo Azam na kwenda Yanga. Hatujatangaza ofa juu ya Feitoto, bali kama kuna klabu au timu ambayo inamhitaji kiungo huyo tunawakaribisha waje mezani. Timu imefanya thamani ya mkataba wa mchezaji huyo na kuona sawa na kiasi hicho. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, habari za ndani kabisa ni kwamba tayari klabu ya soka ya Azam wameshakaa mezani na kufanya tathmini ya mkataba ambao mchezaji Feitoto amebakia nao ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo kama kuna klabu inamhitaji wasogee mezani waweze kufanya biashara. Lakini Feitoto yeye anasemaje? Yeye anasema nitacheza Simba kwa moyo mmoja. Feitoto anasema hivi: nipo tayari kucheza Simba na nitacheza kwa moyo mmoja. Mpira ni kazi yangu na nitacheza timu yoyote. Hilo la thamani ya mkataba hilo lipo kwa uongozi wa timu yangu. Maneno hayo amesema kiungo wa Azam Feitoto akijibu tetesi kuwa anatakiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Feitoto ameweza kuweka wazi kama Simba watamsajili, basi kwa upande mwingine atacheza kwa moyo wake, kwa sababu itakuwa ni klabu ambayo anakwenda kuitumikia kama alivyoichezea Azam kwa moyo wake kwa sasa. Kwa hiyo FEI TOTO tunaona amefungua milango kwa viongozi wa Simba, kama wapo tayari wasogee mezani, waende wakatathmini thamani ya mkataba ambao FEI TOTO amebakiwa nao wa miaka miwili na nusu kuitumikia Azam, kisha mara baada ya hapo kila kitu kitakwenda sawa. Kama kitakwenda sawa, basi moja kwa moja FEI TOTO anaweza kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, kwa maana kwamba kuwa mnyama mkali mwana Simba Sports Club. Hebu bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako kuelekea katika msimu ujao. Je, ni sahihi kwa FEI TOTO kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba? Comment katika comment na sisi tutakusoma maoni yako.